Leo tunasoma kuhusu kalenda za kichawi ama kalenda za mashetani ama siku ya uovu. Kuna kuwaga na siku imeandaliwa na wachawi ama siku imeandaliwa kuzimu ya maangamizi yako, right? Ya maangamizi yako. Ndio maana Biblia inatuambia tuvae silaha za Bwana za vita ili tupigane siku ya uovu. Na nipata hiyo ni Waefeso chapter 6 verse 11 nasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. So kuna kuwaga na siku ya uovu. Umenielewa? Kuna kuwaga na siku ya uovu. Wagalatia chapter 4 verse 4 to 5 inasema, hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu akamtuma mwana wake. Ulipowadia utimilifu wa wakati, kuna kuwaga na utimilifu wa wakati, kuna kuwaga na siku ya uovu. Ile siku sasa ile ndio unashangaa umeamka vizuri, unatembea vizuri, ghafla unapata ajali. Umepata mimba, umeenda hospitalini, unaambiwa madaktari wamegoma, unaambiwa hawezi fanya normal delivery, unafaa ufanyiwe upasuaji, bado unaambiwa hakuna mtungi wa gasi. Ile ndio siku ya uovu. Wanataka kukuondoa, wanataka kukutoa kafara. Hiyo ndio siku ambayo imeandaliwa na shetani, siku ya uovu imeandaliwa na waganga. Tukisoma kitabu cha Luka verse 19, chapter 19 ukianzia 43, Luka 19:43 inasema, hakika siku zinakuja ambazo adui zako watakuzingira, adui zako watakuzingira, nao watakuzunguka pande zote na kukuzuilia ndani. Adui zako, yani siku inakuja, kuna siku inakuja, adui zako watakuzingira, na nipata, nao watakuzunguka pande zote na kukuzuilia ndani. 44 inasema watakuponda chini wewe na watoto walio ndani ya kuta zako. Yani wewe hiyo siku ikifika, wewe utapondwa ndani na watoto walio ndani ya kuta zako. Right? Ndio maana Yesu aliona Yerusalemu akaulilia akasema, laiti ungejua ikupasao ya amani, lakini amefichwa machoni pako. Kuna siku. Je, wewe unajua ile siku ya uovu imepangwa? Je, umevaa silaha za vita? Umevaa silaha za Mungu za vita ili upate kupigana siku ya uovu? Na silaha za vita za Mungu nini? Ni kuoa, ni kuwa na maombi mengi, kukesha sana, kufunga na kuomba. Biblia inasema adui wenu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta kummeza. Ibilisi halali, wachawi kiuhalisia hawalali, hawana time ya kulala. Wachawi wanaroga mchana, wachawi wanaroga usiku. Je, wewe umevaa silaha za Bwana za vita, unakaa kwa utakatifu? Right? Yohana 5 mstari wa 25 inasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Right? Yani saa ipo, yani saa ipo na saa yaja. Kuna sauti inakuja, kuna saa ipo na saa yaja, wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Na sisi sasa si ndio wana wa damu? Kuna vitu vyako kwenye maisha kiuhalisia zilichukuliwa zikapelekwa kwenye mashimo ya uharibifu. Ndio maana Biblia inasema Mungu atatutoa kwenye mashimo ya uharibifu na udongo wa matope, atainua miguu yetu kwenye mwamba. So kuna mashimo ya uharibifu, kuna vitu zimezikwa chini, aidha ni ndoa, aidha ni nyota imechukuliwa ikapelekwa kuzimu. Kule kuzimu ni inafanyiwa biashara. Kuna wafanyabiashara wa miili na roho za watu. Ukisoma Ufunuo. So kuna siku imeandaliwa, siku ya uovu. Siku ya uovu imeandaliwa. Ukisoma kitabu cha Esther, Esther chapter 3 verse 7. Haman alikuwa anataka kuwaondoa, alikuwa anataka kuwaua Wanaisraeli. Right? Akatengeneza mpaka siku, mwezi na tarehe. Akasema, akapeleka mpaka barua yake, akapeleka kwa mfalme Ahasuero. Alipopeleka kwa mfalme Ahasuero, mfalme akasema sawa, hiyo siku waangamizwe, nitasoma. Ninasema basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura. Yani wachawi waga wanaroga kwa makundi. Wachawi wanaroga kwa makundi. Kuzimu wanaroga kwa makundi. Wanakutana na zile mizimu za familia. Mtu fulani kwenye familia ameolewa na mtu wa maana. Mtu fulani kwenye familia amepata gari, amepata mchumba. Unaona, kimsingi wale kazi yao ni kupinga kazi ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo azuiaye mpaka atakapoondolewa. Lazima umuondoe yule anayezuia, anayekuletea siku ya uovu.
So wanasema tuendelee kusoma, wakapiga kura mbele yake Haman, huyo Haman, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi hadi mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Adari ilikuwa ni siku ya sherehe. Basi Haman akamwambia mfalme Ahasuero, kuna watu wa taifa moja walitawanyika na kukaa kila mahali katikati ya watu wa mataifa walioko katika mikoa yetu ya ufalme, right? Ufalme wako. Nao sheria zao zinafuatana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akaona vema na iandikwe kwamba waangamizwe. So Haman alituma barua yake akipeleka kwa mfalme, mpaka akatoa pete yake akasema ataweka talaka 1,000 ya fedha kama watu watauliwa. Lakini hapo mbele ukisoma, yule yule Haman ambaye alitengeneza msalaba mkubwa alitundikwa. Yeye na watoto wake walitundikwa, na wale walikuwa wanapanga hila mbaya juu ya Israeli wote waliuliwa. Ndio maana Mungu anatuambia atatulinda na mtego ya mwindaji na tauni inayoharibu. Naamuru kuanzia leo. Ukiwa unaomba unasema naamuru kuanzia leo, ile siku ya uovu iliyopanga kwangu na isambaratisha, na ivunja katika jina la Yesu Kristo, na iharibu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kuna kuwaga na siku. Usione ajali imetokea ghafla ukadhani imetokea tu. Usione mwenzako amepatwa na shida ghafla ukadhani imetokea tu. Kiuhalisia, kama ni ajali, mashetani zimetumwa, zikapatiwa tarehe, zikapatiwa siku na zikapatiwa wakati, zikategewa mahali fulani. Ndio maana wakati wa Disemba panatokea na ajali mingi. Wale wachawi wanatega damu za watu, kunatokea na ajali mingi kwenye barabara. Kuna watu pia kwenye familia wanakufa ghafla, wanakufa ghafla. Ni siku na tarehe ya uovu. Ndio maana kuna wakati fulani unataka kutoka nyumbani, lakini kuna roho inakwambia usitoke. Sio kama unaelewa? Kuna siku ya uovu, na ile siku hivi ikitokea, uangalie mchango wako kwa siku hiyo, kwa mchango wako kwa hiyo siku ni gani? Unaona, mchango wako ni gani? Mchango wako unaweza kuwa umetenda dhambi ama haujakaa kwa utakatifu, right? Utaangamizwa kwa dhambi zako mwenyewe. Usikuwe sababu ya kuleta siku ya uovu. Na kawaida ya Mungu, Mungu hawezi kumwangamiza mwenye haki pamoja na uovu. Abraham alipoona wale malaika wanaenda Sodom na Gomora kuiangamiza, akawaambia malaika, je, mkipata watu 10 mtaiangamiza Sodoma? Akasema hapana, tutaangamiza. Mkipata watu 50. Hapo chini Biblia inasema Mungu hawezi kuangamiza wenye haki pamoja na waovu. So ni vizuri kukaa kwa utakatifu, ni vizuri kuwa na maombi mengi, ni vizuri kuomba usije ukaangamizwa pamoja na waovu. Biblia inasema toka kwenye hema zao, jitenge nao. Huyu ni Moses anaambiwa na Israeli, msije mkaangamizwa ndani ya uovu wao. Ilikuwa na wakati ambao Kora, Dathan na Abiram walikuwa wameasi, wamemtukana, wameasi kuhusu Moses na Aaron. Akakusanya Wanaisraeli wengine, ndo Moses akaomba akasema, akaambia Wanaisraeli watoke kwenye hema zao, wasije wakaangamizwa na kwenye uovu wao. So wewe unajua kabisa jinsi mama anavyoishi, jinsi baba anavyoishi, kuna uwezekano ni mchawi. Wewe unachukua pesa yako unamtumia. Ile pesa anaichukua, anaifanya nini? Anatengeneza, anatoa kafara nayo, ananunua kafara zake, anapiga mafundo ama anatengeneza hirizi, anafunga njia zako. So mchango wako ni, oh, ni mzazi wangu nampenda, yes. Kuna tofauti ya kupenda mtu na kuna tofauti ya kujitenga nao. Haumchukii ila umejitenga naye. Unaona, yeye amechukua njia hii, wewe umechukua njia hii. Kwa taarifa yako, wewe na wazazi wako hamjatoka mahali pamoja mbinguni. Kila mmoja ako na kusudi lake kwenye dunia. Kama huyu ni mchawi, basi wewe umejitenga naye. Wacha kutumatuma pesa, zile pesa anazitumia. Wanakwambia Mungu ni pendo, wasaidie wazazi wako, ndio. Lakini utamsaidia alafu aende atengeneze hirizi akufunge wewe. Jitenge naye. Jitenge naye. Unamheshimu ndio, unampenda, ila jitenge naye. Kwenye mahusiano umeona red flag zote zote zote, bado unasema mchumba wangu ni mchumba wangu, unangoja upate ukimwi. Mchango wako kwa siku ya ovu ni gani? Unaona, kuna uwezekano labda yule ambao uko naye kwenye mahusiano si ambaye Mungu ametaka muolewe naye. Unabaki unalia hapo, unahuzunika, unahuzunika. Acha kuhuzunika. Maombi ya kunung'unika hayafai kwenye ulimwengu wa roho. Unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Kama ni yeye Baba, Wa mpango na mapenzi yako na iwe, na kama si yeye namuondoa kwenye maisha yangu. Alafu unashangaa unapata utulivu wa moyo, unapeleka shida zako kwenye maombi. Biblia inasema usijitaabishe na chochote, bali katika maombi na shukrani muombe Baba yenu, right? Unaenda mahali pako pasiri, unamuomba Mungu, unamuomba Mungu, unaangalia mchango wako kwenye siku ya uovu. Bible says msiwapatie mbwa vitu vyenu vitakatifu, msiwatupie lulu nguruwe, wasije wakazikanyaga, mwishowe wakawageukia ninyi wakawararua. Wewe umeona kabisa mjombangu huyu anakaa mchawi, na kawaida ya wachawi anakwambia nitumie hata 1,000. Ukianza kuwafyeka anakwambia nitumie hata 1,000, anataka chochote kutoka kwako akifunge. Umemwona rafiki yako vile anavyokaa, vile anavyokaa kaa huyu, kuna uwezekano kama yeye si mchawi basi mamake anaweza kuwa mchawi, anatumiwa huyu. Unajitenga naye kwa uzuri, unakaa mahali pako pasiri, unaomba, right? Kuna kuwa na siku ya uovu. Biblia inasema Ufunuo 12:12, shangilieni wote wakawe kwenye mbingu. Alafu inasema ole wa nchi na bahari, maana yule ibilisi ameshuka kwenu akijua siku zake, akiwa na ghadhabu kubwa, akijua siku zake ni chache tu. So kuna siku ya uharibifu imepangwa ya shetani alipotupwa. Ndio maana Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa kuwa yule ibilisi ametupwa kwetu akijua siku zake ni chache. Kuna kuwa na siku za uharibifu. Ndio maana kuna wakati unapata kwenye familia amekufa mwaka mwingine, amekufa next year, ama unapata kwenye familia kuna siku ya ovu imepangwa, kuna maovu yamepangwa, kuna kikao kimepangwa, kikao cha uharibifu kimepangwa cha kuondoa, cha kuavya mimba. Watu hawaolewi, watu wakipata mimba zinapotea. Sijui kama unanielewa, zinapotea haraka. Kuna siku ya uovu imepangwa, kuna tarehe zimepangwa, kuna siku zimepangwa. Ndio maana Biblia inatuambia tuvae silaha za Bwana za vita ili tupate kupigana hiyo siku ya uovu. Je, umevaa silaha za Bwana za vita? Na Biblia inasema heri mtu yule awekae silaha zake tayari, asije akapata aibu akiandamwa na adui langoni. Na silaha za vita ni maombi. Sasa unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi before watoke kwa nyumba, ama devil worshiper before watoke kwa nyumba, they have to do something. Lazima wa consult mizimu yao. Unaona, lazima wa consult mizimu yao. Right? Child of God anasema kijijini kunakuwa na upepo wa kishetani. Unapata nyumba zingine ziko sawa, alafu nyumba yenu inapigwa. Kuna kuwa na upepo wa kishetani. Ukisoma kitabu cha Ayubu, right? Palitokea upepo ikapiga nyumba pande nne ikaangamiza watoto wake. Pakatokea Waseba wakaiba ngamia. Pakatokea wengine wakawaua wachungaji. Unaona? Kuna kuwa na upepo wa kishetani, moto wa kishetani, kuna magonjwa ya kishetani. Ndio maana Biblia inasema yale mambo ambayo macho yetu hayajaona, masikio yetu hayajasikia, ama maneno ambayo hayajaingia moyoni mwetu. Right? Roho Mtakatifu anatufunulia. So wakati tunaomba asubuhi, sema katika jina la Yesu Kristo naamuru yale mambo mema ambayo Baba macho yangu hajayaona, yale mambo mema ambayo hajaingia masikioni mwangu ama hajaingia moyoni mwangu, naamuru yatokee leo. Nasambaratisha kila mipango iliyopangwa juu yangu, na vunja vunja vipande vipande, nasambaratisha vikao vya uharibifu, na vunja kalenda na siku za uovu, na ziangamiza wachawi na wakamata na wafyeka. Usije ukadhani kwa sababu eti labda haujaota mabaya hajapangwa. Mabaya yamepangwa kuzimu, kwa sababu kuna siku ya uovu ya kila mtu. Shetani ako na kitabu chako cha maangamizi. Kuna wachawi wanaroga kwa kitabu, anaangalia baraka zako zinafaa siku fulani unafaa uolewe, siku fulani unafaa upate gari, yeye pia anapanga hila. Ndio maana wakati tunaomba unasema nataka tall dark and handsome. Shetani pia amesikia maombi yako, analeta, amechunguza vitu zako rohoni, anakuletea tall dark and handsome. Lakini tall dark and handsome ni simba, anakurarua usiku vibaya na kufyeka na kupiga makofi. Unashangaa, yes nilimtaka, ndiyo ni tall dark and handsome, lakini amekuwa Mike Tyson. Kila siku kuna black eye. So ndio maana hata kama unaombea mchumba, una make sure umesema yule wa mipango na kusudi la Mungu. Usije ukaletewa simba ukakuja kuniambia oh Alex, niliombea Bwana lakini Bwana alikuja lakini ni simba.
Sivyo anavyonipiga. Ama kabwana kamekuja kanakwambia, sasa baby, baby, nataka uache kazi yako, nitakupeleka wapi? Nitakupeleka mwisho wa leri, uende ukaishi na mamangu, na kumbe mamake ni mganga, wanataka kuiba nyota yako. Unaona, kuna watu wamefungwa. Ndio maana Biblia inasema palitokea mtu aliyetumwa na Mungu, jina lake ni Yohana Mbatizaji, right? So kama kuna mtu alitumwa na Mungu, kuna watu basi pia wanatumwa na shetani. So unapokuwa unaombea ndoa ama unaombea mchumba, right? Make sure umemalizia kusema wa mipango na makusudi ya Mungu. Kwa kuwa Mungu tunajua mipango yake ni mipango ya uzima. We know his plans, okay? Plans of prosperity and not to harm us. Una make sure umesema hivyo. Sisemi tall, dark and handsome ni wabaya, no. Ilitokea wakati Samueli alitumwa akachague mfalme, right? Akamchague Daudi kama mfalme. Ndugu yake Daudi akakuja, Mungu akasema sio huyu, akaja wa pili sio huyu. Mungu akasema mimi sijui, wewe unachunguza kwa muonekano, mimi nachunguza rohoni. Tena sichague wale ambao ni warefu. Mungu akasema hivyo. Unaona? So wewe pia una make sure umeomba discernment spirit uweze kujua. Biblia inasema mwana wa Mungu, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekuja naye ametupatia akili. So kuna akili, kuna divine knowledge imewekewa ndani yako. Lazima uanze kuitumia. Unasema katika jina la Yesu Kristo, nainua akili yangu ya mbinguni, navaa akili ya mbinguni nipate kujua mema na mabaya. Unaanza kuvaa akili yako ya mbinguni sasa. Kwa kuwa kuna uwezekano unaweza kuwa umefungwa hata macho, umefungwa usione siku ya uharibifu, usione siku iliyopangwa ya uharibifu. Na hiyo siku unaambiwa adui watakuzunguka. Ukisoma Luka 19:43, adui watakuzunguka na watakuponda, na watoto walio kwenye kuta zako pia watakuangamiza pasipo kujua. Right? Akautazama muji Yesu akalia akasema, laiti ungelijua ikupasayo amani, lakini amefichwa machoni pako. Ule mji ambao Yerusalemu baadaye ulikuja ukavamiwa na Warumi wakaivunja, na hakuna hata jiwe lisimama juu ya jiwe lingine. So kuna wachawi wamekupangia maovu, lazima upate macho ya kujua ikupasayo amani, ambayo ni kukaa kwenye utakatifu. Usije kuombea mchumba ukapata kamchumba pole, kumbe mchumba ni fisi, anapenda wengine pia. Mchumba pia anapenda wengine. Umeona red flag zote, unasema oh, amekuja amenipatia mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, lakini kumbe nimekuja gundua ako na mke mwingine wapi huko Makongeni, ako na mke mwingine Makongeni na wamepata mtoto. Na washangaa mke wa pili anakupigia, achana na mchumba wangu, unashangaa ala, huyu si ni Baba Johnny, Baba Johnny si ni huyu. Anyway, lazima tukuwe na discernment spirit, tujue siku ya uovu, alafu tunakaa kwa utakatifu, alafu tunaomba. Tunaomba kwa bidii. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Anampenda mpendaye, amwombaye kwa bidii atamwona. Naam, utajiri na heshima ziko naye na mali inayodumu. Okay? Community husband like you said. So kuna kuwaga na siku ya uovu imepangwa, siku ya uovu. Na kwa taarifa yako, dhambi si lazima ukuwa umeifanya wewe. Dhambi inaweza kuwa ilifanywa na wazazi wako, right? Ule mchumba wako ambao mko kwenye relationship inaweza kuwa ametenda dhambi mahali fulani, kwa sababu you guys are one, unakuja unapata unahukumiwa kwa dhambi zake. Ndio maana it's very important kuwa kwenye maombi mengi. Ukiomba wewe pia wewe muombe. Unaona, Ayubu watoto wake walipokuwa wanafanya sherehe, walipomaliza sherehe, Ayubu aliwatakasa. Biblia inasema aliwatakasa, akawatolea dhabihu mtoto mmoja baada ya mmoja, na alikuwa wana saba, akawatolea dhabihu mtoto mmoja maana aliona moyoni mwao, alijua, alidhania moyoni mwao wanaweza kuwa wamemlaani Mungu. So when you pray and you're in marriage ama uko na watoto pia, unawaombea watoto wako, unaomba msamaha kwa ajili yao, usije ukaangamizwa kwa uovu wao. Ndio maana Biblia inasema wazazi wetu walitenda dhambi nao hawako tena, bali sisi tumeibeba maovu yao, tumeyabeba. Unaona, na Mungu anapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. Inaweza kuwa ni kizazi ambayo wazazi wenu walikuwa waganga, huko walikuwa wanaabudu mizimu. Unaona, so umenasa kwenye zile kamba, lakini Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko nani? Ziko naye. Hiyo ndio kimbilio letu na nguvu na msaada unaopatikana tele siku ya mateso, right? So unamlingana Bwana wa Israeli, unamlingana Mungu aliye hai. Yabezi alizaliwa kwa uchungu, alikuwa mtu shujaa, naye alizaliwa kwa uchungu. Mpaka jina lake Yabezi ilikuwa inamaanisha uchungu. Lakini Yabezi nini? Akamlingana Bwana wa Israeli akamwambia, ikiwa Bwana utapanua mipaka yangu na kunibariki na kunilinda. Biblia inasema Mungu akasikia maombi yake naye akambariki. So kuna uwezekano umezaliwa kwa uchungu. Kuna uwezekano ule uovu sasa ndio wewe umetokea kwenye uzao la uovu. Unanipata? Umetokea kwenye uzao la uovu. Yaani wewe na siku za uovu ni hapa na hapa, mko in the same WhatsApp group. Unamlingana Bwana Israeli, unasema ingawaji nimezaliwa katika dhambi, ingawaji nimezaliwa kwenye familia ya ufukara, ingawaji nimezaliwa kwenye familia iliyojaa giza, najitenga nao, navunja kila madhabahu, nakata kila kamba iliyonishika, wachawi wa ukoo na wafyeka, nakataa kuishi maisha yaliyoishi mama, nakataa kuishi maisha yaliyoishi baba, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kukataa. Alafu unasema katika jina la Yesu Kristo, kama kuna chochote ambacho nilikitoa mimi kwa kujua na pasipo kujua kikatumika kunifunga, na kiteketeza kwa damu ya mwanakondoo, na kivunja na kiharibu, na tenga, na geuza damu yangu inakuwa damu ya mwanakondoo, na geuza akili yangu inakuwa akili damu ya mwanakondoo, na geuza mwili wangu inakuwa mwili wa damu ya mwanakondoo. Unaanza kufuta sasa zile DNA, unafuta zile chembe chembe, una break ile code ya line, unaivunja, unaiangamiza. Usije ukanaswa kwenye kamba za mauti. Kuna mitego za uwindaji. Mungu atatokoa kwenye mitego za uwindaji na tauni inayoharibu. Kuna mitego zimepangwa. Biblia inasema anawinda roho yangu kama vile mwindaji anavyowinda kware, right, kwenye milima. Kuna watu wanakuwinda, wametega jini. Lile jini liko dormant. Na jini linaweza kuwa dormant ndani yako ama pepo linaweza kuwa dormant ndani yako ama dormant nje. Linangojea siku na tarehe ilipuke pa, unapata umekufa ghafla. Ilipuke pa, unapata umechanganyikiwa. Kuna watu wanatumiwa, you think you're okay, but zile pepo ziko pale, they're just waiting for that day. Yesu alipoenda mji wa Gerasi, right? Pale bahari ikachafuka akanyamazisha. Alipoenda pale akampata mtu ako na mapepo 2000. Alikuwa kichaa, alikuwa anakaa kwenye makaburi akijikatakata. Zilipomuona zile mapepo zikaongea kwa kinywa cha ule mtu, zikamwambia, tunakujua wewe mtakatifu wa Bwana, umekuja kutuondoa kabla ya wakati wetu. Zikamsii tena zikamwapisha kwa jina la Mungu, zikamwambia tunakuapisha kwa jina la Mungu usituangamize, ututupe wapi? Kwenye wale nguruwe. Yesu akafanya ujanja wake, zikaenda kwenye zile nguruwe, alafu zile nguruwe zikaenda zikatupa kwenye maji. So zinakuwaga na siku, zinajua ziko na tarehe, zimeleta zikuumize. Pepo zinaweza kuwa ziko dormant tu, they are waiting for that day zi strike. Zinangojea ile siku zikuvamie, zinangojea ile siku zikuvunje. Ndio maana kuna wakati you think you're okay, alafu pap, ajali inatokea, unapoteza mkono, alafu pap, imagine umejiweka vizuri, umekaa vizuri, alafu siku moja panatokea tu kajamaa. Wewe mpaka leo hujui ulikuwa kwenye mahusiano na jamaa vipi. Kanatokea tu kajamaa, kajamaa kanakutumia, kanakuacha. Aya, unasema sasa huyu ametoka, haikupangwa. Wewe kwa sababu hujui kuomba, unakakaa, kanatokea kingine tena, kanakutumia, kanakuacha, kanatokea watatu, kanakutumia, kanaacha. Unashangaa, kwani mimi wote ambao wanakuja kwenye maisha yangu wanakuja kunitumia wakienda? Wasichana wote ambao wanakuja kwenye maisha yangu wanakuja kunitumia wakienda? Unaanza kuangalia tatizo ni lipi. Unaona tatizo ni lipi? Kwa taarifa yako, everything that looks normal is worth praying for and everything that looks abnormal pia ni worth kuombea. Ndio maana Biblia inasema tukeshe tukiomba. Tazama naja kama mwizi. Heri mtu yule, heri mtu yule awekae nguo zake tayari, asije akaenda uchi na uchi wake ukaonekana, right? Unaona, kuna kuwaga na siku ya uharibifu. Ndio maana lazima tuombe. Usije ukadhani uko kazini you are okay. Kuna watu wana macho ya rohoni, wanaona, wanakuonea wivu. Mchawi hata ukipaka eyebrows hivi, hata kama umeipaka vibaya na impendeze kwa macho yake, anakuroga. Hawana tatizo, hawana reason ya kukuroga. Na kuna watu tu umetoka mbinguni, uko na umesheheni, you are full of blessings, nyota yako inang'aa, wanataka kuiba, wanaing'ang'ania kuzimu. Kuna kuanga na vita kuzimu. Unaona, tumwendee tumpokonye nyota, panatokea wenye nguvu. Ama wale wachawi wadogo wadogo wanatumwa, wakiba nyota kuzimu, wanaenda wanapokonywa.
Ndio maana nashangaa kuna wachawi mpaka leo si matajiri, wanaiba nyota za watu, wakifika kuzimu wanapokonywa. Nyota yako inatumiwa na mtu fulani huko very far India. Kuna mtu India anatumia nyota yako, imeuzwa kuzimu. Kuzimu ni kwenye ulimwengu wa roho. Unaona? Pahali akapo shetani. Nataka sasa tuingie kwenye maombi. Nadhani mmenielewa. Nataka tusambaratishe siku ya uovu, tuvunje vunje siku ya uovu. Yasije akakupata ukasema sikukwambia. Yasije akakupata ukasema ah, mimi yamenipata ghafla. Hakuna jina inaitwa ghafla kwenye ulimwengu wa roho. Vitu waga zimepangwa. Ulipowadia utimilifu wakati, mwanadamu akadhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Saa ipo na saa yaja, kuna saa na kuna wakati inakuja. Right? Wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Kuna saa za wachawi, wamepiga kura, wametengeneza, kuna magonjwa yametengenezwa. Jini likaambiwa ukienda kwa mtu ule wakati fulani, mwezi fulani, wakati anaenda kuolewa, wakati anaenda kupata kazi, nenda ukampiga kwa magonjwa, ama mgoje apate hiyo kazi, alafu mwingizie pepo aanze kugombana na watu. Ndio maana kuna watu walipoteza kazi mpaka leo, akiulizwa mbona uliacha kazi, hawezi explain. Naona anakuja mtu boyfriend ama girlfriend very humble, anampenda Mungu, jamaa unamplay mpaka leo you are regretting kwa nini ulimfanyia vile. Mpaka leo unashindwa ni nini ilikuwa imeniingia mpaka nikamtenda vile. Umetumiwa jini likuja likae ndani yako, umetumiwa pepo likuja likae ndani yako, likangojea upate. Ulipopata likalipuka. Sijui kama unanielewa. Ulipolipata tu likalipuka, likatumiwa kama weapon la kukuangamiza wewe. So ukitaka kujua maisha yako, kwanza unaangalia maisha ya familia yenu. Unaangalia maisha ya babako, maisha ya mamako, maisha ya dada zako, maisha za wajomba zako. Utapata all answers za maisha yako. Utajua ni wapi nafaa kuvunja, ni wapi nafaa kupasua, ni wapi nafaa kujitenga. Unapata watu, kuna familia hakuna mtu ashaimiliki gari kwenye familia. Na wewe pale mamali huko bado hujaimiliki gari. It's your dream to have a car, but bado na miaka inasonga. Watu kwenye familia watu hawaolewi, kwenye familia watu wanakufa ghafla. Right? Babako alijaribu, alijaribu sana, alijaribu sana, akanunua mountain bike. Aliponunua mountain bike hiyo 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 ndio inamsaidia mpaka leo. Unaona? Babako ni mkulima, lakini kila kilima panatokea na shida, ile pesa inapotea. Unaanza kuangalia shida kuanzia kwenye familia. Ama unapata kwenye familia watu yes ni matajiri, lakini kuna magonjwa, lakini kuna vifo vinatokea. Right? Watu wanasafiri lakini hawafanikiwi, wanakufa maskini. Imagine at your prime uko na pesa, alafu siku za uzeni wako, ile siku ambayo hauna nguvu, unapigwa na ufukara. Sijui kama unanielewa, unapigwa na ufukara. Hakuna kukusaidia. Unaanza kuvunja sasa zile vitu, unavunja zile madhabahu, unazisambaratisha, na siku ya uovu unazifyeka, unaziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuharibu vikao, nataka tuvunje siku za uovu. Na kawaida ya wachawi ama siku ya uovu wakipanga, kuna kuwaga na madhabahu. Na ukitaja madhabahu unakumbuka kuna makuhani wa madhabahu ambao ni wachawi, kuna wanaobeba hizo maagano ambazo ni mapepo, majini ama roho za watu waliokufa kitambo, ndo zinabeba hizo vitu. Kuna watu wanatembea akapigwa na pepo likamvaa, jamaa kaanguka akafa, ama kaanguka akapata ajali. Right? Kuna mapepo. Ndio maana wakati unapokuwa unaomba unasikia kitu kimekugusa ama unasikia masauti. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu sasa zile mapepo ndio zinaambioga wakishafanya mambo yao, wakitoa kafara yao, zikishakunywa damu, chakula za mapepo ni damu ama ubani ama udi. Wakishakunywa zile vitu, wakishanyonya zile udi, unaambia endeni kwa mtu fulani, geukeni mkuwe magonjwa. Endeni kwa mtu fulani, geukeni mfunge. Endeni kwa mtu fulani, geukeni mngojee ikifika Disemba mummalize, muangamize. Wewe uko tu kwa sababu ya rehema za Mungu, kwa sababu Mungu anasema ameumba kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya wabaya. Mabaya bado hajakupata kwa sababu gani? Wewe bado Mungu hajamalizana na wewe. Kuna wakati Mungu anawacha zile madhabahu za kichawi zinakaa, alafu unapita, wanashangaa amepita pita vipi huyu? Unaona? Kumbe ni maombi yako. Unasema anasambaratisha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa kuwa Biblia inasema ule mtego aliyoutega yeye utamnasa yeye. Right? Ule mtego ambao ametega yeye utamnasa yeye. Unapata zile mtego yake, kafara zake zinakuwa pale pale, lakini mtu wa Mungu wewe unawapita. Wachawi unawapita. Wachawi pia wanakula mavi. Wachawi pia wanakulaga mavi. Wanakula nyama za watu, wanakula mavi. Na vitu vichafu vichafu tu.
Wanakula vitu vichafu vichafu tu. Ndio maana kuna watu wamefungwa, lakini wamefungwa kwenye machoo. Na wachawi wana hila mingi, msikose kuzijua hila zao. Mchawi anaweza kutoa kwenye mwili wako, roho yako akaiweka ndani ya paka. Ukashangaa kuna kapaka kanalia usiku, kumbe yule paka ni mchawi, na ule mchawi hajakuja peke yake, kwa sababu wewe pia amekufunga, amekuja na wewe. Nyote wewe na mchawi umeingia kwenye umbo la paka, umeingia kwenye mwili la paka, amekutoa. Unaamka asubuhi umechoka, umechoka, umelala asubuhi umechoka, ama unaweza chukuliwa kwenye mwili wako hivyo, ukafungua mlango, mchawi akaja akafanya mapenzi na wewe ndani ya nyumba yako, right? Wewe ukalala ukaota unafanya mapenzi, lakini kiuhalisia alikuja yule mtu na wewe ndo ukamfungulia nyumba. Mchawi anaweza jigeuza hata asionekane nje. Kuna watu wana sleepwalk usiku, wanafungulia wachawi milango. Tusikose kuzijua ila zao. Ndio maana it's very important kuzingira nyumba yako kwa damu ya mwanakondoo, kuweka ulinzi wa damu ya Yesu. Unanipata? Wachawi hawana huruma. Ni sisi tu tumefundishwa maombi ya adui zetu, tuwaache adui zetu, oh, tuwapende adui zetu. Yes, tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda sana adui zetu. Ndio maana tunawafyeka ili wajue neno la Mungu linatenda kazi. Tunawapasua ili wakuja kwenye ufalme wa damu ya mwanakondoo. Tunawapenda ndio, lakini kwenye hali hii lazima wapasuke pasuke, kwa sababu usipompasua wewe atavunja mtoto wako, usipomfyeka wewe ataumiza watoto wa wengine. Mchawi kawaida yake, ama waganga ama madevil worshiper, wanaanzaga na watu wa ndani. Mchawi lazima amalize watu wa ndani ndio aende nje. Adui wako ni yule wa nyumbani mwako. Daudi akasema, ingekuwa ni adui, ingekuwa ni adui basi ningevumilia. Ingekuwa ni mtu nje amenishtumu basi ningevumilia, lakini ni wewe ndugu wa karibu, tulioshiriki chakula pamoja, tukaenda nyumbani mwa Bwana pamoja. Hakika kifo na kikupate ghafla, ushuke pande za mwisho za kuzimu ungali hai. Adui wako ni yule wa karibu yako. Before akuangamiza wewe, anaanza kuangamiza wewe, alafu anaanza kutafuta damu za nje. Right? Tunawapenda ndio maana tunawapasua. Na kwa taarifa yako, lazima tutawale. Hakuna kutuzuia sisi, ndio. Hakuna makosa kusema nataka gari kubwa, hakuna makosa kusema nataka biashara kubwa, hakuna makosa. Biashara tunataka na Yesu tunamtaka, kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme wa utajiri. Utajiri na heshima ziko naye, lazima tumiliki. Kuna watu wametupangia siku ya uovu, hatuwezi kumiliki, lazima wapasuke, wavunjike vunjike, tuteke nyara, tuziteke nyara zile vitu zao, tuteke nyara. Biblia inasema, before tuanze kuomba, Biblia inasemaje? Mali ya mtu muovu hukusanywa kupatia wenye haki. Kuna watu wamejipatia mali kwa njia ya kichawi. Unazama kwenye ulimwengu wa roho, unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, yoyote aliyejipatia mali kwa njia ya kichawi na mpokonya katika jina la Yesu Kristo, na amuru zile mali zianze kudhihirika. Unashangaa pesa inaanza kukufata wewe, grace inaanza kukufata wewe, matukio kwenye ulimwengu wa roho zinatokea, zinashuka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unashangaa unapata idea za biashara, unapata yani unashangaa jamaa anaporomoka, kumbe alikuwa anatumia nyota mtu mwingine. Amepanga siku ya ovu aibe nyota za watu, alafu wewe umie. Mahali umefika hapa, jiulize kwa nini hujafanikiwa. Lipo jambo linakuzuia. Kuna jambo linakuzuia usifanikiwe. Kuna mtu anatumia nyota yako. Ukirudisha nyota yako na chochote ambacho kimetumiwa na ile nyota kinarudi kiuhalisia. Nyota yako ikirudi, kila kitu ambacho kimetumiwa kupata ile nyota kinarudi. Ndio maana right now maybe you are 35 years, you are 30, bado hauna gari, bado hauna mchumba, there is something wrong. Ile kitu sasa ndo tunalitafuta kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema sisi tumekamilika toka ile siku tulipoumbwa. Right? Tulipoitwa kwenye mwili sasa ndio shida zikaanza. Wachawi, waganga, washirikina. Yesu anaambia wanafunzi wake, huko nje kuna umbwa, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna waabudu sanamu na waongo. Right? Huko nje wachawi wapo, kwa taarifa yako. Ukisema mchawi hayuko ni kama unasema shetani hayuko. Right? Nasi tulikuwa hofu katika makosa yetu na dhambi zetu tulizozitenda kwa kuifuata njia ya ulimwengu huu na kwa kumfuata yule mkuu wa anga, yule roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. So kuna wana wa kuasi wale ndio wanaweka zile siku za uovu, wachawi, waganga kwenye familia. Kuna wakuu kwenye familia, kuna babu alikufa. Na wale mababu zetu, wale manyanya zetu ama wazee wetu wakichinja mbuzi wanatoa kadamu fulani, wanasema hii ni ya babu. Wanamwaga pombe, wanasema hii ni ya wazee wetu wa kitambo. Wazee wetu wa kitambo wanakunywa. Unashangaa anakunywa vipi? Kiuhalisia anakunywa yule mzee yuko, lakini hana mwili. Lakini kuna mara moja moja anakuja anaingia kwenye mili za watu.
Ndio maana kuna katoto kamezaliwa pale kwenye familia kanaongea kama babu yako. Unasema katoto kametoka na sura ya babu yake na kanaongea kama babu yake. Kiuhalisia ni roho ya ule babu imemwingia. Watu wanaishi ndani ya watu, right, ili kutenda uovu. Nataka tuingie kwenye maombi, tujitakase, tusambaratishe mipango yote ya kuzimu, tuvunje vunje mipango yote, alafu tuamuru yale mema ambaye Mungu ametuandalia zianze kudhihirika, yale mema ambaye Mungu anakusudia juu yetu yaanze kudhihirika. Tutaita nyota zetu, tutaita baraka zetu, tutafungua milango ya mbinguni ya baraka. Lazima tuvuke wote, lazima kila mmoja wetu apate. Aliyemeza mali atayatapika leo kwa damu ya mwanakondoo. Leo tutazama kwenye matumbo ya kuzimu. Yona anasema, na nilimlilia Bwana katika dhiki yangu, Bwana akanisikia. Kutoka tumbo la kuzimu, kutoka tumbo la kuzimu Bwana alimsikia. Na sisi tunazama kwenye tumbo la kuzimu, tunapasua pasua, tunafyeka fyeka maagano yao. Nataka tuyavunje, tuyaharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.